Tumbaku ni moja ya bidhaa inayotumika na watu wengi sana duniani, ambapo kwa mujibu wa shirika la afya duniani zaidi ya watu bilioni 1 wanatumia tumbaku. Pamoja na tumbaku kuwa na madhara makubwa, baadhi ya watu wamekuwa wakitumia tumbaku pasipokuwa na uangalifu wowote, wakijali tu wao kupata burudani. Kwa bahati mbaya ni kuwa unapotumia tumbaku unaweza kupata uraibu, ukawa una ile kuhitaji mara kwa mara. Na hivi tu nilizungumza na bwana mmoja nikamuuliza, kwa mfano ukiwa uko mahali na akaja mtu anavuta pale sigara na ule moshi ukaja upande wako, utafanya nini? Alisema hawezi kufanya chochote zaidi ya kutoka eneo lile. Kwa maana hiyo ni kwamba baadhi ya wavutaji wa sigara huwakera watu wengine, lakini mbali na hiyo adha ya kuwakera watu, bado watu wengi hufariki dunia kutokana na kuwa exposed na watumiaji wa tumbaku hususani sigara, ambapo vifo takribani milioni 8 ambavyo vinatokea duniani kutokana na madhara ya tumbaku. Watu milioni 1 ni watu ambao hawakuwa watumiaji wa tumbaku, lakini walikuwa tu exposed na watumiaji wa tumbaku. Kwa upande mwingine, zaidi ya watoto 600,000 hufariki dunia pia kwa sababu watoto chini ya miaka 5, watoto walio chini ya miaka 5 hufariki kutokana na tumbaku, maradhi yatokanayo na tumbaku, lakini si watumiaji. Ni kwa sababu tu either wamekuwa exposed katika mazingira ya watumiaji wa tumbaku na wameweza kupata moshi au wameweza kukumbana na sumu ya tumbaku, au wazazi wao ni watumiaji wa tumbaku, kwa mfano mama mjamzito, lakini pia mtoto mchanga anapokuwa mikononi kwa mama yake ambaye anatumia tumbaku, au baba ambaye anatumia tumbaku na anampata mtoto wake na moshi ule kumpata huyo mtoto. Ndivyo namna ambavyo watoto wanaingia katika hatari ya maradhi ya tumbaku na kupoteza maisha. Kama nilivyosema awali, watoto 600,000 hupoteza maisha. Tumbaku ina madhara mbalimbali katika mwili wa binadamu kutokana na kuwa na sumu. Tumbaku ina sumu nyingi za aina tofauti tofauti, lakini nicotine ndiyo sumu ambayo ipo zaidi katika tumbaku na ndiyo sumu ambayo inapelekea uraibu na kuwa unahitaji kuipata. Nadhani yawezekana pia mimi huwa natumia Pepsi. Pepsi huwa naitumia sana, nadhani yawezekana. Sina uhakika lakini let's call it. Kama unatumia tumbaku hususan kuvuta sigara, lakini pia wapo wale ambao wanaenda sasa hivi wanaona kwamba ni usanii na umaridadi, shisha, zote hizo ni tumbaku. Unaweza kupata madhara yafuatayo. Kwanza, unaweza kupata kiharusi, unaweza kupata maradhi ya moyo, kifua kikuu, na hivi karibuni tu nchini Tanzania zaidi ya watu 70 wanakufa kila siku. Watu 70 wanakufa kila siku kutokana na maradhi ya TB, kifua kikuu, ambapo matumizi ya tumbaku ni moja ya chanzo kikubwa kinachopelekea ugonjwa huo wa kifua kikuu. Muda mrefu nilikuwa na mwalimu wangu mmoja ambaye alikuwa anatumia sigara. Yaani yeye na sigara, akitoka tu kwenye kipindi lazima aende kupiga sigara. Naye Mungu amrehemu alifariki kwa tumbaku. Kwa hivyo hayo ni moja ya matatizo makubwa, lakini kiuchumi tumbaku inapelekea upotevu wa trilioni 1.4 pesa ya Kimarekani USD, trilioni 1.4, pesa ambayo labda tungeitumia kuwekeza katika maeneo mengine ya kiuchumi, kielimu na tukaendelea. Hizi fedha zinatokana kwanza na kutengeneza miundombinu ya kuwatibia watu ambao wamepata maradhi, lakini pia gharama za utengenezaji wa dawa mbalimbali, lakini pia gharama za kuwahudumia wagonjwa wa maradhi haya, hususani wagonjwa pia ambao wanapata kansa. Kwa hivyo tumbaku imekuwa na madhara makubwa. Kama unatumia tumbaku, fikiria hayo yote na pia angalia namna ambavyo utumiaji wako wa tumbaku umekuwa na madhara kwa watu wengine, na yawezekana ukapata namna fulani. Siwezi kusema kwamba labda una unyama ndani yako, lakini kwa namna jinsi ambavyo unaendelea kuipa kipaumbele tumbaku, ndivyo unavyoifanya tumbaku iweze kuchukua pumzi yako. Na tumbaku inapochukua pumzi yako, basi unaacha watu wengi ambao labda walikuwa wanakutegemea wakipata tabu. Lakini pia tumbaku inapopelekea maradhi ndani yako, inapelekea watu ambao wanakutegemea na watu ambao labda wangeweza kutumia fedha ile kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine wenye shida tofauti ambazo si za kujitakia, basi kuanza kukuhudumia wewe kutokana na kwamba umepata maradhi yanayotokana na tumbaku. Kwa hivyo usikubali tumbaku ichukue pumzi yako. Pumzi yako ni ya muhimu sana katika maisha yako. Baadhi ya wanaharakati mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumzia swala hili la tumbaku wanasema kupiga marufuku tumbaku labda ni hoja ya kulishusha soko la tumbaku ulimwenguni, lakini juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanywa kwa jamii ambazo zimekuwa zikitegemea tumbaku kama zao la kiuchumi kutafuta zao mbadala ili waweze kukomboka kiuchumi na dunia kwa ujumla iweze kutokana na janga hili la tumbaku ulimwenguni, kwa sababu hata hivi tunavyozungumza watumiaji wa tumbaku wanabadilika kutoka watumiaji wanaume kuja watumiaji wanawake. Wanawake wanaongezeka katika watumiaji wa tumbaku, ambapo sasa imekuwa ni hatari zaidi kwa sababu wanawake ni walezi wa familia. Ina maana familia inamaanisha watoto, toka watoto wakiwa tumboni mpaka wanakuja kuzaliwa, wanaweza kuzaliwa pia na madhara ya tumbaku. Kwa hivyo juhudi hizi zinapaswa kufanyika na mtu mmoja mmoja binafsi kuchukulia uangalifu afya yake, lakini pia afya ya watu wengine, kuchukulia uangalifu pia gharama ambazo zinatokana na madhara ya tumbaku ulimwenguni na gharama ambazo zinatokana na madhara ya tumbaku katika familia yake. Hii ni The Walking Bridge. Tafadhali tena usisahau kusubscribe, like na kucomment, lakini pia kushare kwa watu wengine waweze kupata ujumbe huu. Kamwe kamwe usikubali tumbaku ichukue pumzi yako. Mimi ni Saidi Ramadhani. Bye bye.